Kwa niaba ya wananchi, kilio cha daraja la mto Njoka kimedumu hapa kwa zaidi ya miaka 60. Vijiji viwili hivi ni vijiji vikubwa sana na kata hizi mbili ni kata kubwa sana. Lakini kero ya daraja hili la mto Njoka ilikuwa ni kero nzito na ilikuwa ina usumbufu mkubwa. Tunasema barabara hii ambayo ina urefu wa kilomita zaidi ya 60, ukitokea barabara kubwa ya mpakani inayounganisha nchi ya Tanzania na Msumbiji, barabara ya kutoka Muhukuru kuja Kizuka Magagura, na inakutana na barabara mpya ya lami tunayojenga Matomondo, na barabara nyingine kubwa ya lami inayounganisha wilaya ya Songea na wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa. Hii barabara tunaweza kuita pia ni barabara ya mpakani na ni barabara pia ya ulinzi. Nasema hivyo kwa nini? Ukiacha ile barabara ya Likuyufusi Mkenda inaunganika na mpaka wa Tanzania na Msumbiji, kama ukihitaji barabara nyingine ya msaada wa haraka ya pembezoni ni barabara hii ya Muhukuru kuja Kizuka. Kwa hiyo hii barabara ukiacha shughuli kubwa za kiuchumi, lakini barabara hii ni barabara ya msingi kabisa kwa usalama wa nchi, lakini usalama wa mkoa wetu. Sasa Mheshimiwa Rais anaposikia kilio chetu, kilio cha wananchi, na kuja kujenga hili daraja lenye urefu wa mita 20, lakini pia urefu wa kutoka chini kina kwenda juu ni zaidi ya mita 3. Huo ni uwekezaji wa hali ya juu. Zaidi ya milioni 600 zimewekwa hapa, na sio milioni 600 tu kwenye daraja hili. Tayari tumekwisha kujenga daraja la mto Muhukuru ambalo linaunganishwa kwenye barabara hii, na leo mto Njoka. Kwa hiyo kuna madaraja mengine madogo madogo manne yanaendelea, na kuna daraja jingine kubwa limewekwa kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Songea, kwa kweli hatuna cha kusema. Kwa Mheshimiwa Rais, kazi yetu sisi ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na hasa kuhakikisha kwamba tunapoingia mwaka 2025 kwa kazi hii nzuri anayoifanya ndani ya jimbo la Peramiho, na hasa kwa mifano hii tunayoishuhudia kwenye miundombinu ya barabara kwa kusimamiwa na wenzetu wa TARURA ambao wanafanya kazi hii vizuri sana, na barabara imekwisha kufunguliwa, zimebakia kilomita chache sana tutakuwa tumekwisha kuifungua. Huu ni uwekezaji muhimu. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kuifurahia serikali yetu ya awamu ya 6, Mheshimiwa Rais wetu, chama chetu cha Mapinduzi. Tunaomba wenzetu wanaosimamia mradi huu TARURA waendelee tu kuhakikisha wanamsimamia mkandarasi atukabidhi mradi kwa wakati, kwa ubora na viwango vinavyotakiwa. Lakini hatuna shaka tumeshuhudia kazi nzuri walioifanya, na hata leo tumekuja kukagua, tumeona kazi nzuri inaendelea. Basi tunachokisubiri daraja liishe kwa muda uliopangwa, wananchi waweze kunufaika na mradi huu mkubwa na miradi mingine ya miundombinu, na hasa kwenye barabara na miundombinu ya afya, elimu na kadha wa kadha.
Kwa sasa mkandarasi anaendelea na ufungaji wa nondo na boksi kwa ajili ya nguzo na mikono ya daraja. Kwa ujumla, mradi hadi sasa umefikia asilimia 40 ya utekelezaji wa mradi na utekelezaji wa mradi unaendelea.
Wakulima wanajitahidi sana kulima mazao ya nafaka na chakula. Kwa hiyo maana yake tayari naenda kuwakomboa wakulima wetu wa wilaya Songea ambao wanaishi katika eneo hili, lakini pia wanaenda kuchangia mapato makubwa ya serikali yetu kwa maana ya halmashauri, lakini pia serikali kuu.